Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Uhali gani msikilizaji na mpenzi wa Shutikali TV, karibu katika gurudumu la michezo na mtangazaji wako David Felician. Basi kubwa zaidi tu ni matokeo ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea katika viwanja tofauti tofauti, na nitaanzia katika kiwanja cha Chamazi hapa Dar es Salaam, mchezo ambao uliwakutanisha kati ya wenyeji Azam dhidi ya Stand United. Matokeo ni Azam kaibuka na ushindi wa magoli 3. Mchezo huo wafungaji walikuwa ni Salum Oza dakika 21, Bernard Athu dakika ya 64 na Kangwa 78 na kuifanya Azam kuibuka na ushindi wa magoli 3. Na mchezo mwingine ulikuwa Ndanda dhidi ya Simba, ambapo Ndanda alikuwa mwenyeji dhidi ya Simba ya Dar es Salaam na wekundu wa Msimbazi hawa, na matokeo ni Simba kaibuka na ushindi wa magoli 2-0. Magoli yao yote yamefungwa na mshambuliaji hatari wa Simba muite John Bocco Adebayor. Mpaka dakika 90 basi Simba waliweza kuibuka na ushindi huo wa magoli 2-0. Mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo wa Mtibwa dhidi ya Majimaji, Mtibwa akiwa mkoani Morogoro. Matokeo ni kwamba Mtibwa wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Magoli ya Mtibwa yamewekwa kambani na wachezaji Rifati Hamisi na Asani Dilunga. Lile goli la Majimaji limefungwa na mshambuliaji Jafar Mohamedi. Na mchezo mwingine uliokutanisha Lipuli FC dhidi ya Tanzania Prison. Matokeo Lipuli amekubali kufungwa goli 1-0 nyumbani na Tanzania Prisons. Goli hilo limefungwa na Salumu Kimenya mnamo dakika ya 54. Basi kwa habari za michezo zaidi usisite kutufuatilia katika tovuti yetu ya shutikali.co.tz, vile vile katika mitandao yetu ya kijamii nazungumzia Facebook na Twitter Shutikali. Pia katika akaunti yetu ya Instagram shutikali_tz. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Shutikali TV.